Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia maendeleo makubwa na mabadiliko makubwa kwenye sekta ya madini. Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa kwa mwaka 2018 ilikuwa ni asilimia 5.1. Leo ninaposimama hapa, mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ni asilimia 9.1. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza Wizara ya Madini kuhakikisha ikifika mwaka 2025 sekta hii itoe mchango katika pato la taifa kwa asilimia 10. Tuko leo mwaka 2024 tumefika asilimia 9.1 na tutakwenda kuifikia asilimia 10. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu sekta hii ya madini imechangia kwa kiwango kikubwa katika upatikanaji wa fedha za kigeni. Kwa mwaka wa fedha uliopita, mauzo ya bidhaa za madini nje ya nchi ni dola bilioni 3.1, zaidi ya shilingi trilioni 7 za Kitanzania. Kwa mwaka wa fedha uliopita, mchango wa sekta ya madini katika ukusanyaji wa maduhuli, sekta hii imechangia shilingi bilioni 678 na asilimia 40 ya mchango huo kutokana na wachimbaji wadogo, nyinyi mlioko ndani ya hii. Mwaka wa fedha uliopita, makusanyo ya kodi ya mapato ya ndani TRA, sisi sekta ya madini tumechangia kwa shilingi trilioni 2.1 sawa na asilimia 15 ya mchango wa sekta zote nchini Tanzania. Kwa mwaka wa fedha ulioisha kufikia mpaka Machi mwaka huu, katika vituo vya ununuzi 100 na masoko 42, mzunguko wa fedha ulioko huko transaction ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700 ndio inayozunguka kwenye masoko huko, na serikali imepata mrabaha wa shilingi bilioni 426 kutokana na shughuli ambazo zinaendelea hapo. Nyinyi ndio washirika wakubwa, sababu kwenye masoko ya madini haumkuti GGM, haumkuti Barrick, ni ninyi ambao mpo hapa, na huo ndio mchango wenu. Mtaona namna ambavyo ndani ya kipindi hichi kifupi kumekuwepo na mchango mkubwa sana kwenye sekta hii. Hivyo tukisema kuhusu Mheshimiwa Rais tunasema tukiwa tunamaanisha. Unaweza kutrack yale maendeleo ya sekta kutokea hapo kufika hapa ambapo tumefika. Kwa ndugu zangu, eneo langu la pili la hotuba ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utashi wake na utayari wake wa kusaidia kuendeleza sekta hii ya madini. Kesho mtasikia kwa mara ya kwanza katika historia ya Wizara ya Madini, wenzangu wako hapa, kesho mtasikia ongezeko kubwa sana la bajeti. Katika bajeti yangu ya kesho, anayeongoza kwa kuwa na fedha nyingi kuliko mtu mwingine yote ni GST. Tunakwenda kujenga maabara kubwa na ya kisasa, na itakuwa ina vifaa vya kisasa ambayo itakuwa inatoa Majibu yenye uhakika kwa wachimbaji wadogo watakapopeleka taarifa zao kwenu. Taarifa ya kwanza sahihi haupaswi kuipata katika maabara private, ni jukumu la serikali. Ni jukumu la kwanza la serikali. Kwa taarifa sahihi ya kwanza mtakwenda kuipata GST kwenye maabara state of the art laboratory ambayo tutaijenga katika eneo kubwa la Kizota hapa Dodoma. Lakini hatujaishia hapo tu. Nilipokuwa Saudi Arabia nilikutana na waziri wa biashara wa Finland. Nimemwomba rais wa GTK. GTK ndio taasisi kubwa ya jiolojia duniani inayofahamika kwa sifa zake nyingi sana. CEO wake anakuja hapa, nitakaa naye miezi 6, anawanoa watu wangu wa GST, anawajengea uwezo. Hatujafikia lengo, ni kuona wachimbaji wetu maisha yao yanabadilika kupitia sekta hii. Tukizungumza kuhusu sekta ya madini na wachimbaji, yani tumuone leo Kadeo alikuwa hapa, tunaitrack graph yake, leo amefika hapa. Hii ndio tunaendelea nayo sasa. Bahati nzuri, wakati tunaifikiria hivyo, Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Leo nimerudi mwenyewe kwenye sekta, na ndio kazi yangu ya kwanza kwenda kuifanya. Nataka kuwaona Watanzania kwa idadi kubwa wananufaika na sekta hii, na tuwanyoshee vidole, tuwahesabu, wahesabike, tuwaone na tushike vile ambavyo wanavyo. Huu ndo mtihani uliobaki, na sijaona kama mtihani mgumu sana. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Kwa hiyo nimeona nianze kwanza kwa kutumia fursa hii kuwashukuruni sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na nitaendelea kuenzi.